Hatimaye Simba Arati avunja ukimya baada ya kushambuliwa na risasi jana. Tukio la kutisha maisha lilitokea wakati wa mkutano wa utoaji wa burasha katika eneo bunge la Mugirango Kusini limemwacha Simba Arati, mkuu wa kaunti hiyo, kutikiswa. Akikumbuka kisa hicho, Arati alifichua kwamba risasi iliyokusudiwa ilipiga sikio la kushoto la mwanamume mmoja huku mapigo ya moyo yakienda mbio. Alimnyoshea vidole mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro akimshutumu kwa kupanga shambulizi hilo. Arati alikuwa amepanga mkutano huo ili kusambaza basari kwa wanafunzi wanaostahili katika eneo bunge la Osoro. Hakujua kwamba kitendo hiki cha nia njema kingegeuka kuwa tukio la hatari. Wakati mkutano huo ukiendelea, machafuko yalizuka wakati risasi zilipofyatuliwa, jambo lililozua hofu na kuhatarisha maisha ya kila mtu. Katikati ya hofu, Arati alijikuta katikati ya tukio hili la kuogofya. Ilikuwa ni kwa bahati nzuri risasi ikakosa shabaha iliyokusudiwa na badala yake ikampata mtu aliyekuwa karibu. Bibi huyo alimwacha Arati akihoji ni nani anayeweza kuweka uadui kama huo kwake. Akimlaumu mbunge Sylvanus Osoro kwa shambulio hilo, Arati anadai kuwa sababu ya kitendo hicho cha vurugu haikuwa chochote ila kujaribu kumnyamazisha na kukwamisha juhudi zake za kuhudumia jamii. Arati na Osoro wamekumbwa na tofauti za kisiasa huku hali ya wasiwasi ikiongezeka kati ya wawili hao katika miezi ya hivi majuzi. Arati anadai kuwa shambulio hilo lilitokana na tofauti zao moja kwa moja, akidai kuwa Osoro alitaka kumuondoa katika nyanja ya kisiasa. Tuko.co.ke mtandaoni waliweza kuchapisha hivi, nikinukuu, "A shot that hit a guy's left ear was aimed at me," Simba Arati recalled. The county boss blames South Mugirango MP Sylvanus Osoro for supposedly masterminding the attack. Arati had convened a bursaries issuance meeting in Osoro's constituency when the bullet starts flying. Je, unakubaliana na fikra za gavana Simba Arati au la? Nijuze kupitia comment section na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.